Mtazamaji, wakazi wawili bila shaka wa wadi ya Mata, kaunti ya Taita Taveta wanauguza majeraha kufuatia maandamano ya kupinga kupokonywa ardhi iliyotengewa wanyamapori. Mbunge wa Taita Taveta John Bwire amewaunga mkono wakazi katika maandamano hayo na kuhakikishia atapigania kipande hicho cha ardhi.
Ni maandamano haya ya wakazi wa wadi ya Mata, kaunti ya Taita Taveta, wakipinga unyakuzi wa ardhi iliyotengwa kwa ajili ya wanyamapori ndiyo yalizaa kizaazaa. Nipe nikupe kati ya maafisa wa polisi ikisababisha watu wawili kujeruhiwa. Hata hivyo, mbunge wa Taveta John Bwire amewaunga mkono wakazi wa eneo hilo katika maandamano hayo huku akiwaonya wanyakuzi wa ardhi hiyo. Wakazi wa Taita Taveta wamesema kuwa mazingira imeharibiwa baada ya miti iliyokuwa kukatwa, Bwire akiwahakikishia kuwa ardhi ya jamii itarejeshwa.
Ninawaambia, nataka kupigania hii shamba si kwa sababu nataka hata robo eka, lakini nataka kizazi chenyu kipate mahali pa kuketi. Inakuwaje Mata watu zaidi ya 1000 wanakaa kwa ekari 300, halafu tunapata mtu anachukua shamba yetu ekari 1000 kwa shilingi 25,000? Inawezekanaje? Wasituambie tutafute sheria, kwa sababu nimeambiwa pia polisi wamekuja. Mbona wao hawakufuata sheria wa shamba, wameiba? Hata sisi hakuna sheria tunafuata, tunaenda kuchukua magogo.
Wakazi wa wadi ya Mata wameshutumu kisa hiki na kuapa kupigania ardhi ya jamii.
Tatizo kubwa kabisa, shamba ambayo ni ya umma, eka 1000. Mtu imagine, mtu anatoka anapita Nakuru, anapita Naivasha, anapita Nairobi, anakuja anapita Emali, Voi, Mwatate, ana Mwakitau, pori hii yote anaingilia sasa, anakuja kuchukua eka 1000 hapa. Wakati Mata Ward peke yake, hata acha sehemu zingine za Taveta, zaidi ya asilimia 80 ni squatters.
Unakaa kama mtumwa katika shamba yako na ardhi yako. Ati mwenyenye atoke mahali ametoka aje kupangia vile utaishi hapa. Wacha kubebwa ujinga, na sisi si wajinga. Hiyo tumekubaliana hiyo. Mkisema mnatafuta haki, toka katafute haki. Usiseme unatafuta haki na umekaa nyumbani umekunja mikono. Haki yako itaenda wakati unakaa ulalamika. Hakuna siku lawama humsaidia mwanadamu. Mwanadamu hujisaidia na mikono yake. Tokeni kwa mikono yenu, twendeni pale tung'oe nguzo, kesho ingieni ndani ya shamba.
Hati miliki rasmi mwaka wa 1994 zilizoidhinishwa zimetenga sehemu hii ya ardhi kuwa ya wanyama pori, hivyo basi wakazi wakiwa na haki ya kupigania ardhi hii. Mariam Bashir, Runinga Ebru.